Habari ndugu mtazamaji wa Tupo Media Online TV, na haya ni matukio ya siku yanatoka kwako na mimi Zubeda Hassani Nyoka, yaliyoshika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii mbalimbali duniani kote. Tukianza na hili. Daktari bingwa wa kinywa na meno katika hospitali ya rufaa ya Bugando, Dr. Emmanuel Mtega amesema watu wanaofanya ngono kwa njia ya mdomo Orarex wako hatarini kuugua ugonjwa wa masundosundo na saratani zinazotokea mdomoni. Akizungumza jana Machi 20 mwaka 2023 katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kinywa na meno yaliyofanyika kikanda katika hospitali hiyo, Dr. Mtega amesema kufanya tendo hilo kwa kutumia mdomo unasababisha virusi na bakteria wanaoishi sehemu za siri kuhamia mdomoni, jambo ambalo linaongeza uwezekano wa kupata maambukizi ikiwemo ukimwi, masundosundo na saratani.
Kila eneo la mwili linakuwa na bakteria wake, tunaita normal flora. Mdomoni kuna bakteria wake, sawa. Sehemu za siri kuna bakteria wake, hata kwenye ngozi kuna bakteria wake. Kwa hiyo ukifanya oral sex, manake unahamisha wale wadudu ambao wako sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, ambayo wakiwa mdomoni, kwa mfano wadudu wa mdomo wanaweza wasisababishe madhara, kwa sababu wanakuwa kama ni wadudu wanaoishi kama eneo lao la kuishi na hawaleti madhara kwa mwili wa binadamu. Lakini wakihamishwa kwenda eneo lingine wanaleta madhara. Wapo virus wanaitwa herpes virus, kuna wengine wanaitwa human papilloma virus. Hawa ni wadudu ambao wanapatikana sehemu za siri. Wakienda mdomoni wanaweza kusababisha magonjwa yanaitwa oral warts au hata kusababisha kansa. Kuna aina ya kansa ambazo zinatokea mdomoni ambazo zinasababishwa na virus, ambao eneo lake tunasema the natural habitat yake inakuwa ni eneo la siri. Kwa hiyo ikitokea wakahama wakaja mdomoni wanaleta madhara. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kufanya oral sex ni rahisi kuhamisha wadudu waliopo sehemu nyingine wakaenda sehemu nyingine na wakasababisha madhara. Wadudu wa mdomoni pia ni sumu wakienda kwenye eneo ya siri. Kwa hiyo unaweza ukapata pia magonjwa katika maeneo ya siri kutokana na vitendo hivyo. Kwa hiyo hatushauri sisi kabisa kama wataalamu wa kinywa na meno, hatushauri kabisa hivyo vitendo.
Tukiendelea na matukio kwa hili, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limewataka wavuvi kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua baada ya wavuvi wawili ndugu kupigwa na radi kusababisha kifo chao Machi 19 katika kijiji cha Mtandi, kata ya Msimbati, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo amesema kuwa tukio hilo limeshuhudiwa na wavuvi wenzao waliokuwa wakivua katika eneo hilo.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linapenda kutoa taarifa ya kuwepo kwa tukio la kupigwa radi na kusababisha kifo. Ni kwamba mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu 2023 majira ya saa 4 asubuhi katika bahari ya Hindi, kijiji na kata ya Msimbati iliyoko wilaya na mkoa wa Mtwara, watu wawili ambao ni Shani Salum Yusuf mwenye umri wa miaka 53, huyu ni Mmakonde Muislamu, ni mvuvi, pamoja na mwenzake ambaye anaitwa Nangomwa Salum Yusuf mwenye umri wa miaka 58, huyu ni Mmakonde Muislamu, kazi yake ni mvuvi, na wote ni wakazi wa kijiji cha Mtandi, walifariki dunia baada ya kupigwa na radi. Siku ya tukio majira ya asubuhi, marehemu hao ambao ni ndugu walienda katika shughuli zao za uvuvi wa samaki katika bahari ya Hindi wakiwa na mtumbwi wao ambao haujasajiliwa namba. Wakiwa wanaendelea na shughuli yao ya uvuvi, mvua kubwa ilianza kunyesha na ndipo ghafla walipopigwa na radi na kufariki.
Tukienda hadi nchini Malawi. Malawi inakabiliwa na hatari ya kushuhudia ongezeko la visa vya maambukizi wa ugonjwa wa kipindupindu kufuatia na kimbunga Freddy. Kimbunga Freddy kimesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, maji na vyombo katika nchi hiyo. Hayo yameelezwa na Wizara ya Afya jana Jumatatu wakati ikitoa tahadhari. Nchi hiyo tayari ilikuwa inapambana na mlipuko wa ugonjwa huo hatari wakati kimbunga hicho kilipopiga wiki iliyopita. Mlipuko huo ulioanza mwaka jana umeshawasili zaidi ya watu 30,600 na kusababisha vifo zaidi ya watu 1,700. Rais wa Urusi Putin amesema nchi yake itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa mataifa ya Afrika, huku ikisisitiza kuwa hicho ndicho kipaumbele chake kwa sasa, ambapo anasema Anaendelea kutafuta washirika wa kimataifa kukabiliana na vyanzo vya magharibi kutokana na uvamizi wa Ukraine. Nataka kusisitiza kwamba nchi yetu daima imekuwa ikitoa na itaendelea kutoa kipaumbele kwa ushirikiano na mataifa ya Afrika, amesema Rais Putin katika mkutano kuhusu uhusiano wa Ukraine na Afrika mjini Moscow. Tukienda hadi katika michezo. Mshambuliaji nyota wa timu ya taifa ya Norway na klabu ya Man City, Haaland, ameondoshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Norway kutokana na majeraha ya goti, hivyo ataikosa michezo miwili ya kufuzu Euro 2024, mchezo kati ya Spain pamoja na Georgia. Tukienda hadi nchini Ufaransa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Ufaransa vimeripoti huenda Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 24 akachaguliwa kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa kama mbadala wa Hugo. Na huo ndio mwisho wa matukio ya siku kutoka hapa Tupo Media Online TV, yaliyoletwa kwako na mimi Zubeda Hassan Nyoka. Usisahau kusubscribe Tupo Media kwa ajili ya kupata matukio yanayoendelea kila siku katika mitandao ya kijamii. Tukutane siku nyingine.